Ongea.
Nimekupigia simu sio kwamba lengo turudiane, nataka kukujulisha kwamba mwanao naumwa na gharama ambazo hospitali wameniambia ni kubwa sana, siwezi kuzimudu zote, hela nilizokuwa nazo zote zimeisha. Kwa kama utakuwa na kitu, naomba utoe kwa ajili ya mwanao.
Sina hela.
Kwa hiyo
Nishakwambia sina hela, elewa Kiswahili.
Sasa
Hebu mtukane wewe.
We mshenzi, naomba uachane na mume wangu, umenielewa? Muda wako ulishapita.
Hebu ongea naye, naona anatusumbua sana huyo. Shakuwa kama kero.
Halo, we mbona unatusumbua sana? Huelewi?
Sawa, nawasumbua. Nilitaka nimpe taarifa kwamba alichokitaka kimetimia, mwanae amefariki.
Mtoto amefariki? Si kawaida. Hata utafariki, kwani kufa ni kitu cha ajabu eh?
Sasa amefariki. Hebu simu. Hebu simu msikie. Mtoto amefariki?
Ulichokitaka kimetimia, mtoto wako amefariki.
Mungu wangu.
Nakutakia maisha mema.
Umemjibuje? Mbona kama huna hata huruma?
Na huruma gani? Mimi mwenyewe mwanamke na kizazi, nitakuzalia tena. Ndo vizuri, nimefurahi sana kwa sababu mazoea yatakata, kwa sababu kilichokuwa kinaunganisha ni mtoto. Nimefurahi sana na kizazi cha kubebea mimba.
Baby, usiongee hivi, nashtua sana ujue.
Au wapi tena, nimefurahi. Kaa kwa kutulia baby.
Nimewapima, vipimo vinaonyesha kwamba wewe ndio una matatizo, sio huyu hapa. Inaonyesha kwamba ushatoa mimba nyingi sana,
Kwa hiyo unamaanisha kwamba siwezi kubeba ujauzito?
haitowezekana,
Hapana mume wangu, vipimo vyake vitakuwa sio. Hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo unataka kuniambia mke wangu hawezi kubeba mimba tena?
haitowezekana. Vipimo vinasema kweli, uamini mimi.
Dokta wangu, mbona unaniacha jamani? Nisubiri, nisubiri.
Chana mimi, chana mimi, chana mimi.
Kwani
Sikiliza. Dokta kasema kwamba umeshatoa mimba nyingi sana. Hizo mimba nani alikupa mimba hizo?
hapana mume wangu, vipimo vya dokta.
Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Inawezekana tena wewe ndio mchawi, umemloga hata mtoto wangu amefariki. Kwa sababu unajua huna uwezo wa kubeba mimba, umeamua hata kunikomoa mimi, si ndio?
Hapana mume
Sasa kuanzia leo nisikilize, nisikilize kwa makini.
hapana mume wangu.
Huu mguu, yani nipe distance kwanza. Kuanzia leo sitaki biashara na wewe tena. Umenielewa? Bora tu nikamwombe msamaha mke wangu nirudie, kwa sababu alinizalia upumbavu wangu tu.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Nika achana na mimi.
Hapana mume wangu.
We. Takutandika makofi.
Sawa, mpumbavu ananipigia hapa.
Ni nani huyo?
Si huyu ambaye alimtelekeza mtoto mpaka akasababisha mwanangu amefariki.
Msikilize anasemaje?
Yaani sina tamna anyway.
Msikilize baby.
We mpumbavu, unasemaje?
Kweli mimi ni mpumbavu kwa kitu ambacho nimekifanya. Inaniuma sana. Naomba unisamehe kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Na hisi tu hili lilitokea, ambaye tujifunze.
Nikusamehe ili iwaje? Nikusamehe ili iwaje? Yaani kama ulishindwa kumuonea huruma mwanao kipindi kile nakwambia nipo naye hospitali mpaka amefariki. Sasa unataka msamaha wa nini? Ni mwanaume gani ambaye ni katili, una huruma, una utu wewe? Hebu achana na mimi basi.
Nahitaji tu msamaha kutoka kwako kwa sababu nahisi tu ni laana inanitafuna. Hakuna kitu ambacho nakifanya kikaenda. Kila kitu ambacho nilikuwa nacho kimesambaratika. Ni samehe please.
Niache bana. Nina mtu ambaye ananipenda na kunijali. Kwa hiyo tuachane tu hivyo tu, yani sitaki kuongea sana.
Sawa, hata kama umeolewa, ninachohitaji kutoka kwako, naomba unisamehe. Nahitaji msamaha tu kutoka kwako ili nibaki huru.
Si una mwanamke wako yule ambaye alikuwa anakupa kiburi kipindi kile?